Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa maafisa wa utawala kaunti ya Nyeri, Rais Kenyatta aliyejawa na ghadhabu anasema kuwa biashara ya vyuma chakavu imechangia pakubwa ongezeko la visa vya uharibifu wa miundombinu.
As of today, we will no longer allow, and we have put a moratorium on the export or buying and selling of any scrap material until we have put in place proper guidelines that will ensure that that material is not coming from the hard-won investments that the Kenyan people have made.
Pamoja na hayo, Rais Kenyatta anataka watakaokamatwa na hatia ya uharibifu huo kuchukuliwa hatua kali za kisheria pamoja na kufunguliwa shtaka la uhaini.
Na mimi nimesema watu wachukuliwe hatua kulingana na ile hatia wamefanya. That is economic sabotage. You are sabotaging your country's economy. And I believe the law is very clear as to how such people need to be dealt with.
Hii sio mara ya kwanza kwa serikali kupiga marufuku biashara ya vyuma chakavu, kwani mwaka wa 2009 serikali pia ilileta sheria hiyo iliyoghadhabisha wengi wanayotegemea biashara hiyo.
It is clear and the law is clear. These are acts of nothing less than economic sabotage, which falls as a treasonable act, and as such, do your duty and to execute your function as the law dictates.
Ghadhabu ya rais yajiri huku visa vya uharibifu wa vifaa vya kusambaza umeme nchini vikikithiri katika siku za hivi karibuni. Hiyo jana tu, baadhi ya wakazi wa Kiambu walilalamikia kampuni ya Kenya Power kuchukulia hatua kali waharibifu wa vifaa vya umeme, hali iliyowafanya kusalia gizani.
Nataka kuwaomba kama vile nimeona wakifanya mahali kwingine, hii kitu wakiiweka waweke kama zile zingine zinawekwa shock, ili mtu akikuja kujaribu kuchezea hapo anagongwa na hiyo shock na hata jaribu tena.
Hadi kufikia sasa maafisa 9 wa kampuni ya Kenya Power wamesalia korokoroni baada ya kufunguliwa mashtaka na kutekeleza majukumu yao ya kulinda vifaa vya usambazaji umeme. Arnold Usali, Runinga ya Ebru.